Mkoa wa Pwani Urama umeongoza kwa watoto ambao wameachishwa shule na wengine wamenasa mimba na wengine wametoa mimba na wengine wana ukimwi. Wewe kama mzee umeichukuliaje?
Bado mimi sijalisikia. Mimba ni kitu cha kawaida ukikitaka.
Unaona sasa, unaona yani anasupport ujinga, anasupport ujinga. Serikali iko wapi? Imkamate mzee, mtie ndani, akae wiki 2 kwanza. Anasupport ujinga. Unaona, yani anasema binti ni halali kupata mimba, ni halali wasisome.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani ambaye umeniridhisha kwa kila kitu. Yaani huwa hata nafikiria sijui niseme nini katika moyo wangu. Yaani enjoy sana kuwa na wewe.
Yaani kama kweli vile.
Hivi nitakuongopeaje wakati umeteka hisia za moyo wangu? Unataka niongee nini uamini kama kweli nakupenda?
So hivyo. Ila mwenzio mimi naogopa sana.
Unachofia nini sasa?
Serikali, ogopa serikali.
Mimi kwa ajili yako hata miaka 100 nitafungwa.
Unajua nini? Yote 9 10. Lakini hata kama kwanza jifikirie wewe na babangu ni marafiki, cha kwanza. Cha pili, mimi ni student. Ndio kwanza niko seka. Alafu baadaye
Hivyo vyote naelewa. Sawa. Kwa hiyo habari hizo usiwaze. Alafu nikwambie kitu. Nikipenda huwa napenda kweli. Na sana mwenyewe unanielewa.
lakini ndio hivyo, baba na mama wanataka nisome. Yaani lazima nijisie kwa sababu wajui ni baina yetu unajua. Alafu kingine hivyo mwenyewe hauwazi kwanza. Hauogopi.
Hamna. Kitu kama kesi kitokea bwana. Kitokea mimi namudu mwenyewe.
Ivan, siku ambayo ni itakuja kutokea janga, serikali hawatakujua Ivan wala Ivan.
Hebu mambo hayo ache kwanza. Alafu mna nini ndio wote unaongea habari za serikali tu.
Amna, sio muda wote naongea kitu ambacho ni cha ukweli. Hivyo wewe muone baba jinsi alivyokuwa mkali vile. Unategemea nini? Huyo mkuu wa wilaya hapo jamani ndio kila siku anakazia. Hivi vile siku ambayo yani mkuu wa wilaya yani anakuja kusikia kwamba kuna kesi ya mwanafunzi anatembea, yani wewe hapo unatembea na mwanafunzi itakuwaje?
Basi baby, basi baby, inatosha. Usiongee sana. Maana maneno yako unazidi kuongea yanazidi sana kuniumiza katika moyo wangu.
Amna, mimi sikuumizi jamani.
Sawa, usiongee sana.
Mimi sikuumizi.
Naweza mwisho wa siku kuja kutokea kweli hapo maneno ambayo unaniongea kama vile kunilapiza. Hivi fikiria wangapi wamesoma? Wamepata nini sasa hivi?
Hata kama
Wanaishia kulima tu. Inajulikana wewe.
hivi nikukumbushe kitu kimoja labda nikwambie, afu sasa ndo ujue.
Kitu gani?
Pale kwa mkuu wa wilaya siku kuna mfanyakazi pale wa kiume. Alivyoninilio yule mfanyakazi wake wa ndani, serikali walimjua kama yupo kwenye kitengo gani na akamkamata. Wewe nani?
Achana mambo hayo. Mimi hapa naishi tu, nijui naishi vipi, ila tulia my love.
Amna, unajua yule mzee alikuwa na cheo kikubwa na akamkamata, hawakujali.
Siongee sana. Siongee sana.
Mama Samia akamfukuza na kazi. Wewe nani?
Basi aishi na usiongee sana. Hebu shika bana.
Aishi, nakwambia.
Alafu sikia, achana na shule. Shule inakupa nini?
Sasa mimi nikishaacha hiyo shule mimi nafanya nini?
Mimi nipo kwa ajili yako Ivan.
Babangu na mamangu hajasoma, nisiposoma mimi atasoma nani? Na nipo peke yangu.
Mimi
Yaani kama tuseme sijui kama pua, maana yake nikisema macho yapo mawili.
nipo kwa ajili yako. Hivi, fikiria unanipenda mimi, unapenda shule?
Mimi napenda vyote.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama. Jambo. Asante. Mimi naona mwenyewe unajisomea.
Shoga yangu.
Vipi? Matilio asubuhi asubuhi jamani.
Si unajua kwamba tuna pepa hapo.
Wewe unajipanga?
Najipanga na mtihani kwa mtoto.
Na vipi kuhusu kambi shoga yangu? Unaichukuliaje ile kambi? Ana jana ameongea teacher.
Ah, mimi bwana mimi natoka. Glory mwanangu.
Na baba.
Naona unapitia pitia kidogo mapitio ya shuleni eh? Andunje yule achana naye yule.
Sawa.
Huyu nadhani kidogo ana mwelekeo. Na ndio maana mmeshabiana kama hivi mnakaa mnasoma, maana soma la moja soma la mbili. Na nishaambia mzazi wake sitaki kumuona hapa kutokana na vitendo vyake. Sasa mwanangu, kitu kikubwa mwanangu nachokupendea kwamba unafuatilia swala zima la elimu, na elimu ndio funguo wa maisha. Ndio maana mimi nahangaika, nalipa ada, baba na kitu fulani tunatekeleza kwa ajili ya mafunzo ambayo unayopata shuleni, masomo baadaye ndio itakuwa funguo yako ya kukuendeshea maisha, wakati sisi aidha tumefariki au tupo lakini hatujiwezi. Wewe ndio tegemezi letu mwanangu Glory.
Asante baba kunisifia.
Nashukuru.
Lakini pia nikwambie kwamba yaani utegemee kwamba nitafanya makubwa kama mtihani wa kesho kutwa hapa form 2. Tegemea yani nitakuwa na wani ya 7. So yani sio zaidi ya kushuka hapo.
Nitafurahi sana, nitafurahi sana mwanangu, na nitakuandalia zawadi ambayo sijawahi kukupa. Nikutakieni masomo mema wanangu. Mimi ngoja kwa niende katika mihangaiko yangu kidogo, baadaye tutaonana. Basi sawa, bye.
Haya, bye. Jamani.
We Gloria.
Na mama.
Umefurahi kitu gani mpaka unacheka hivi?
Mama, nimefurahi tu baba amesema analetea zawadi leo jioni.
Gloria mwanangu.
Ndio mama.
Mimi naomba unisikilize. Sawa. Babako alichokuambia zingatia sana akilini mwako. Na maneno ya mtu mzima akiongea yazingatie sana. Na siku zote nakwambia, asiyesikia la mkuu huvunjika guu mwanangu.
Asante mama kwa maneno mazuri. Alafu nakupenda.
Kumekucha sasa, na haya makucha yake yanaanza kuonekana kwa ripoti ya serikali aliyofika wilayani Mafia kuja kuripoti matukio mbalimbali na kuletea matukio live bila tenga. Ni mimi Mtukula Zombi, endelea kufuatilia. Leo nitaenda kufichua yeye aliyojificha ndani ya wilaya ya Mafia na yanayoendelea. Wapo watu wanaficha vitu ambavyo vinaiudhi serikali.
Nikwambia siri kitu kimoja kinachoendelea hapa wilayani Mafia. Kuna wadada wanavaa uchi na wana hawaoni aibu, wanavaa uchi kabisa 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 na kuharibu kinyume na maadili, hawaoni aibu kabisa kabisa. Wametupotoshea watoto wetu.
Nitapiga, nitanasa watu makofi, nitanasa vibao, kwa maana mimi ni mtoto wa serikali, sheria ipo mikononi mwangu, serikali inailinda.
Kweli ni aibu katika wilaya yote ya Mafia, ni aibu kweli kweli. Leo pameanza kuchangamka na watu wanaanza kujikusanya. Leo nitakuletea matukio live bila chenga na kuambia bila shaka kabisa, endelea kunifuatilia katika mkoa wa Pwani. Sasa nikuibia siri, wilaya ya Mafia inaongoza kwa watoto wenye ukimwi na wenye waliotoa mimba wanaongoza wanafunzi katika wilaya ya Mafia. Hasa hii ni wazee au vijana wa hapa Mafia wanaotafuta bangi na kwenda kuwarawita watoto na kuwatia mimba, na ndoa nyingi hapa Mafia zinavunjika ukiwa unajua, kwa sababu hawana nidhamu. Pameanza kuchangamka, pameanza kuchangamka. Kingine nikuibia siri ndugu mtazamaji, hapa tunaenda kumsimamisha bodaboda hapa nani? Unaona serikali watu wanapita bila kuvaa elementi, watu wanapita tu. Angalia huyu mwingine, huyu pikipiki imeoza. Unaona huyu anaigomea serikali, wanamwambia atengeneze pikipiki, hatengeneze. Unaona?
Toka mbele
Unaona kabisa ni fundi atembea na pikipiki. Unaona amebeba Watu huku Mafia ni vulvul mai. Unaona mwingine, unaona habari mtoto mdogo, angalia kitu hichi kinakuja taratibu, yani kabisa bila shaka. Pameanza kuchangamka ndugu mtazamaji, unaona naenda kumkagua, naenda kumwangalia taratibu. Unaona kijana mdogo anaendesha gari, babake ameruhusu kuendesha gari. Unaona yani hawana adabu kabisa. Unaona huyu kijana anapita hajavaa helmeti, polisi wako wapi? Why? Unaona ana yani kabisa ni mai, yani
Na nafuata huko huko nauliza maswali ili wajibu kwa nini serikali ya Mafia kuna vitu vingine na habari za sasa hivi.
Safi.
Unaona anaanza kuchekelea. Unaona anaanza kuchekelea kabisa na wanasapoti huu ujinga unaendelea. Mzee wangu shikamoo.
Marhaba.
Nasikia hapa kuna vijana fulani fulani au watu fulani fulani dini fulani fulani wanafanya vitu ambavyo si kinyume na maadili ya Kitanzania.
Mimi bado sijajua.
Unajua, unaona wote wanasapoti wazao Mafia, wote wanasapoti ujinga. Sisi tunatoka huko tunakuja kuripoti matukio kama haya hivi. Kama wewe nasikia sisi tunapata taarifa kule tulipo, kuna watoto wamerahitiwa kinyume na maumbile yao.
Bado sijafahamu swala hili.
Unaona, haya ni wazee walio chochote, hawa chochote. Haya, namuuliza swali lingine la sirisiri. Mimi na wewe nasikia kuna kiongozi katimuliwa ka nani
Kahamishwa ya kutimuliwa.
Unaona anafumbia, unaona sisi tuko mbaya huko, tunajua kinachoendelea. Wao watu wa Mafia bado hawajafunguliwa, na leo naambia nitafungua na hakibisha ni makofi makofi na anasa. Kingine nakuuliza ni unafiki. Je, mkoa wa Pwani wilaya Mafia imeongoza kwa watoto ambao wameachishwa shule na wengine wamenasa mimba na wengine wametoa mimba na wengine wana ukimwi. Wewe kama mzee umeichukuliaje?
Bado mimi sijalisikia. Mimba ni kitu cha kawaida ukikitaka.
Unaona sasa, unaona yani anasapoti ujinga, anasapoti ujinga. Serikali iko wapi? Imkamate mzee, mtie ndani, akae wiki mbili kwanza, anasapoti ujinga. Unaona yani anasema binti ni halali kupata mimba, ni halali wasisome. Wewe Mama Samia unamweleza nini?
Mama Samia sina cha kumueleza.
Unaona, yani hana cha kusema huyu mzee, ni wale wale mzee wangu, wewe unaweza cha kusema hivi? Kwa nini wewe
Mimi nampiga support huyo.
Ndio wale wale serikali iko wapi? Na kuna mmoja hapa kapaki pikipiki yake barabarani, wapo wapi trafiki waje kuikamata hii pikipiki? Hapa sio mahali pa kupaki, yeye kapaki trafiki hapo. Huyu mzee amevua kofia anaendesha bila nani, yuko hapo mwenyewe. Ripoti ya serikali nataka nipeleke. Kumbe Mafia niliamini, wanasema wanga ni wengi. Pikipiki imegoma kuondoka, pikipiki imegoma kuondoka, na mimi nitaenda kuchukua matrafiki aliyokuibeba kwa sababu huyu kaja kupaki barabarani. Hii sio sehemu ya kupaki, ila yani kila kitu kipo sawa sawa sawa, kila kitu kiko hovyo hovyo. Ripoti ya serikali naenda kuletea matukio haya, ni mojawapo ya matukio, ila kila tukio nililotaja nitaenda kulitolea na kulifuatilia kwa undani zaidi. Asanteni sana, asanteni sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Bibi, baba yule anakuja.
Wow, mwanangu.
Wow.
Mzima mwanangu.
Shikamoo.
Jambo.
Karibu baba.
Asante mama.
Karibu.
Nipoke bega ndani.
Karibu.
Asante mama. Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante.
Habari za safari?
Salama.
Salama utokako?
Nashukuru Mungu.
Haya, karibu.
Asante mama.
Mnaendeleaje watu wote?
Wazima wote.
Haya, karibu.
Yupo wazima wote?
Nasi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vyema. Karibu.
Nashukuru Mungu. Mimi mwanangu vipi? Unasoma? Usome, usiwe kama mimi baba yako, sawa? Mimi baba yako sijasoma. Sawa? Na elimu ndio kila kitu katika maisha. Usifuatishe nyendo zangu wala tabia zangu. Sawa? Jitahidi sana kuwa mwelewa katika masomo.
Wewe ndio unategemea. Wewe ndio mwanangu pekee. Kwa hiyo pambana ili na mimi uje kunisaidia baba yako. Sawa?
Mwanangu. Unamwelekeza mtoto mambo mazuri, lakini wewe mwenyewe una matukio ya ajabu ajabu. Vipi matukio yako umeacha?
Ah, mama mimi nimeacha.
Umeacha kweli?
Nimebadilika kabisa.
Na unaweza ukaacha?
Kama naweza.
Siamini macho yangu.
Lazima uamini mama.
Kama umeacha mwanangu, utakuwa ndo vizuri zaidi, kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika.
Ndio.
Matukio ya ajabu ajabu yapo mengi sana. Watoto wanapewa mimba ovyo, watoto wanapewa maradhi ovyo, na hata watoto wa kiume wanalawitiwa. Kwa hali hiyo sasa hivi kama utanambia umeachana na mambo haya, nitashukuru sana, kwa sababu nahitaji na mimi nikuone mwanangu unakuja, nainuka mama yako nakuja kukupokea, una fuko hilo mpaka jirani zangu wote wananionea dongo.
Ndio mama.
Wakati wanataka kwambia nakuja kupokea, ninakimbia, nakwambia naruka ruka mwenyewe, na huku nasema jamani, kotoke kuikonja dawa na mwene kieleka.
Maana hujaja tu mambo yako.
Hata siachi mwanangu.
Ah. Ila mamangu mimi nikuahidi, mimi nimebadilika mwanao.
Sijaacha baba. Sawa baba.
Utasikia baya lolote kuhusu mimi mwanao.
Sawa mwanangu.
Nimebadilika kabisa. Yaani sipo kama vile mwanzo.
Sawa, na rafiki yako alikuja juzi hapa kuja kukuangalia.
Alikuja.
Kataka namba za simu nimpe, lakini sikuwahi kumpa kwa sababu simu yangu ilikuwa haina chaji. Lakini sidhani kama atakaa muda akakosa kuja kukuona.
Maana nimemisi sana. Yaani yule jamaa yule mtundu sana yule.
Yupo rafiki yako.
Yupo bado na utundu wake yule yule.
Hapana, siku hizi naye ametulia, siku hizi ni mtu wa kusoma sasa hivi.
Ba.
Ana madrasa naye anasomesha sasa hivi.
Yaani siamini kwa jinsi alivyokuwa mtundu mpaka sasa madrasa.
Hapana, yupo vizuri sasa hivi. Mtu si anabadilika baba. Wewe mbona unasema amebadilika?
Ndiyo mama. Mimi nimebadilika.
Basi naye amebadilika. Haya Zai, kamwekee chai baba.
Sasa mwanangu ndio hivyo sawa. Nadhani umenielewa. Oa nikwambie kitu mdogo wangu.
Legeza hapo.
Oa sio poa mwanangu.
Eh.
Oa ule mtoto ule.
Eh.
Ah. Yaani sijui nikwambie hije ule mtoto.
Yupi mtu gani kwanza?
Si ule mtoto Glory?
Huu Glory.
Eh.
Nampata.
Oa mtoto mtamu kaa kisheti.
Eh. Ah. Masiara.
Oa mtoto mtamu kaa kisheti.
Elekeza sasa, elekeza hapo kivipi, hebu elekeza nafikia hapo.
Eh. Mwanangu, sikia sasa nikupe story.
Elekeza.
Tumetoka pale tumeingia hadi ndani.
Eh.
Kuingia ndani pale, mtoto ananiambia sijui hivi na hivi, nasikia joto.
Ndio.
Nikamwambia unasikia joto?
Eh.
Joto mziki unasikia joto.
Au sio?
Ah, ya, he.
Wadogo sogea kama kata. Eh, elekeza.
Nikapiga.
Kapiga.
Nikapiga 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 kama kawaida yangu.
Ndio. Eh. Eh.
Kupiga pale mtoto ananiambia basi, nikamwambia basi tulia eh.
Eh. Eh. Ukampa malagalaga mazagazaga, nimekubali.
Eh.
Ukaweka chengine. Ah, una baya wewe. Oa.
Mimi ndo mambo yangu.
Mimi nakuelewa wewe.
Yaani mimi ndo mambo yangu.
Yaani mimi sikupigi cha kwanza. Nilikuwa sijui. Sasa
Basi bwana wewe, mtoto kufika pale, oh sijui hivi na hivi na hivi, lakini sikuelewi nikija kupata mimba sijui itakuwaje.
ndio. Eh. Eh.
Nikamwambia sikilia, useme kuja kupata mimba itakuwaje?
Eh.
Mimi nipo.
Nitakuzingatia.
Mimi nitakuzingatia mwanzo mwisho.
Macho mwanzo mwisho. Ndio.
Mtoto anaogopa.
Eh.
Oh utafungwa sijui serikali nini?
Serikali, sikia sasa ng'ombe kitu. Mtoto sasa anasoma, amesema anasoma.
Mtoto anasoma mwanangu.
Unaona kampiga mimba kwanza. Alafu sisi tukasikilizia mchongo.
Oa, iko nacho oa baridi iko, lakini mwanangu oa sema serikali sasa hivi mwanangu.
Eh. Eh.
Oh.
Sikia wewe, sisi tunapita njia ntumbo tu rufiji chini chini kibeti ndani ndani hapati mtu. Wewe pangia msolo kipo hivyo.
Ndugu yangu naongea.
Matembea tu, amini yani. Hakuna eko.
Ila sema nini? Sisi tunakanyaga, sisi tunakanyaga.
Eh. Tunakanyaga alafu bado poa tu. Bwana.
Yaani kutoka mahali, sisi tunafilimba ulembe.
Eh. Au sio?
Ile ile.
Bado poa tu hapo ni.
Oh, ila mtoto mwanangu, mtoto mkali, wewe si umemuona?
Mimi namjua goli yule tumechope fulani hivi.
Mtoto mkali, yani mtoto kibutabu yani. Oh, yani ukiona mwenyewe unajua yes, ili toto.
Nakapata. Shega.
Oh, angalia shemeji yako yule.
Sasa sikia sasa shemeji yenyewe namba zake ya simu.
Ah. Weza nini tena?
Ah, sasa si shemeji sasa.
Wewe msela jau kweli. Wewe mautamu nyumbani watu kwa wapatia wewe.
Hamna ile shemu mbili, unajua unanichogea chogea shemu niletea mazagazaga mimi napeleka.
Wewe tulia mwanetu wewe. Oh.
Unajua tena?
Ah, tulia mwanangu. Nyinyi ndio wenyewe mnakula shemeji zenu.
Sitomasi.
Tuliza kwanza ndugu yangu, tuliza mshono. Ngoja mwanangu kwanza nifanya kati zangu kwanza nimimina nikimaliza. Nitakupa namba zake.
Shega baridi.
Usiwase. Ila ndio hivyo yani.
Haipingwi, wanasema usiwaze bwana.
Lakini kwa makini anasoma.
Usiwaze hiyo Ina shida kwanza.
Usinipatishe mimi shauri yako. Mimi mwenzako ndo hivyo na cheli na kutulia. Nakula, natulia nakula.
Mimi na story ndefu sana, story zangu kusimulia chali yangu wewe ni wewe uingii kabisa ngenge.
Ah.
Nimeshakuwa wanafunzi watano kwa wanne. Wanafunzi wanne kwa watano. Unaona kazi hiyo?
Oh, sema nikwambie nini? Mchongo tunaenda nawe. Oh, wanafunzi mwanangu lakini wabaya ujue.
Wanafunzi jao ila shida kwa sehemu moja. Mchawi siri, wanafunzi wana siri. Akibana kidogo tu pale wewe.
So hivyo serikali ya sasa ipo jicho, yani serikali ya sasa ipo jicho hivi.
Nini?
Kwa hiyo mwanangu, yani tusipokuwa makini tutakuja kunyaa jela ndugu yangu.
Ana serikali. Ya. Unapindukia tu mwanangu, njia za chini huku, chini chini huku, unapenda Rufiji Rufiji.
Useme chini serikali ndugu yangu sasa hivi imezagaa kote.
Una hawa
Kwa hiyo tuwe makini tukifanya mambo haya, tunafanya chini chini ya kapeti yani mwanangu, tunafilimba ulembe tu kimya kimya.
chini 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 ya au sio? Sheja.
Ukija kujulikana shauri yako, mimi simo.
Ai, hiyo shebele shebele imeisha hiyo.
Oh, mimi simo mwanangu, mimi nakuruka, mimi simo.
Baridi tu. Wewe umo. Poa.
Wananoga lakini mwanangu, lakini Mama Samia akasimama kuhusu wale totozi.
Njai sio Samia, njai hapa.
Oh, Mama Samia yupo serious na watoto.
Njai hapa, njai sio Samia.
Ai, serikali yetu ya mafia haitaki mchezo. Ukijikana kuna mwanafunzi tunapiga, lakini sisi tule kimya ki.
Sasa wewe sikia sasa hiyo siri mimi na si mtu na siri kwa siri. Kwa sababu sitangaza ovyo.
Au sio?
Ufuta ushahidi hapo wenyewe.
Poa.
Kuna watu machawa ngata na kupuliza.
Siri yako, siri yangu, siri yangu, siri yako.
Siri yangu, siri yangu, siri yako, siri yangu.
Haipingwi hiyo.
Imeisha hiyo.
Poa.
Shebele, sheria, sheria.
Alida. Fresh.
Poa.
Gloria mwanangu, unapenda kudeka huyu mtoto. Yaani ba Gloria, huyu mtoto anapenda kudeka nyinyi. Muda wake mmoja tu.
Yuko peke yake. Mziwe.
Baba, mimi simtaki.
Sasa ananuna nini? Sisi bora tumekuzaa.
Nataka niwe peke yangu.
Aya, basi sikia nikwambie. Yaani nikipita sehemu natamba. Mama Gloria mwanae kasoma, sijui umekuwa diwani, sijui umekuwa waziri. Kwa rais wewe, tangu pake nisipende.
Hello? Safi safi, nani?
Ndio.
Mwalimu wake na Glory. Aha, ndio.
Umefaulu.
Aha.
Umefaulu.
Matokeo. Ndio. Mwanangu Glory amepata 4 ngapi? Amepata 4 45, amefeli mtihani. Umeangalia vizuri hilo jina hilo, huyo Gloria Ndunje. Maana ndo mtoto mshenzi ambaye namjua mimi. Wewe kwanza mwalimu bana, wewe mwalimu sikiliza kwanza. Mimi wewe ninakujua sana kwa masiala. Hebu tuache masiala kuwa serious.
Hebu hiyo simu.
Hebu ongea naye kwa mimi simuelewi.
Halo.
Huyo mwalimu huyo.
Mimi mama yake Gloria hapa naongea, unasema? Amepata? 45.
Mwalimu nimekuelewa mwalimu, nimekuelewa.
Hivi wewe kwa kweli ni mjinga ni tena usinitake.
Subiri.
Wewe
Inaingia akili kabisa. Naye mwalimu sawa, mwalimu muongo. Haya, namba zangu mimi.
kazipata wapi?
Na kanipigia mimi anasema Glory. Mimi na watoto wangapi?
Mmoja.
Anaitwa nani?
Glory.
Sasa hapa mwalimu kamtaja nani? Mimi natupa gharama zangu kuhangaika huyu mtoto asome. Matokeo yake kumbe hapa kuna chochote kinachofanyika humu ndani, si ndio manake?
Wewe Gloria, hebu nisikilize.
Mama.
Hela zangu si bora ningeenda kununua kuku.
Wewe tena usini wewe, mimi sitaki kuchekewa, mimi kuchekewa sitaki.
Glory.
Tena sitaki kuchekewa.
Ndio baba.
Glory.
Baba.
Wewe nitakufilinginya
Wewe mti huo baba, mti. Mti.
hivi mama Glory. Hivi nikamuone nikatwanga mwisho wa kichwa pa akazima hapa. Hivi serikali itanihukumu mimi kuna ndani wakati mwanangu mwenyewe afu amenizingua.
Sina kuuliza, unasikia? Sasa umesikia?
Nachoamini kifacho mtu chake. Tumelenga ushatufai matokeo yake hatufai nini sisi?
Mama we.
Hivi mama Glory sometime wewe ulikuwa unaniambia kinafiki au ulikuwa unaniambia kweli kama mtoto anafuatilia maendeleo yake? Au nilikuwa napiga kelele peke yangu mundani humu? Naongea na wewe.
Mimi mpaka hapa nishachoka baba huyo.
Baba nisamee.
Kila siku mimi nilikuwa nikimuhimizia mtoto huyu, hakuna siku ambayo sijamuhimizia. Na hakuna siku nimempa kazi kusema labda ashindwe kusoma. Kazi nafanya mwenyewe, maji nachota mwenyewe, nguo namfulia. Hapo alipo hata nguo yake mimi namfulia, ili mradi mwanangu asome.
Glory mwanangu, una matatizo gani wewe? Eh? Yale yote ambayo tulikuwa tunaongea tunakubaliana, ina maana kwamba ulikuwa unageresha tu, kumbe ulikuwa upo tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunakubaliana. Si ndio maana yake?
Baba, lakini mimi nilikuwa nasoma.
Ulikuwa unasoma.
Ndio.
Ndio ulikuwa unasomea IFO 45.
Tena fumbua macho, unaambiwa na babako, fumbua macho nitakushindia ngumi wewe mtoto wewe.
Glory, Glory, Glory mwanangu. Glory, Glory.
Hey.
Hiki kitendo mimi sijakipenda ulichokifanya. Sasa hapa leo mimi mtanieleza. Subirini, pumbavu.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima wema?
Kwema, sio
Safi. Unatokea wapi huko?
shemeji yako aliniita.
Shemeji?
Vipi? Hujui au nini sasa?
We mtoto. Na umeivaa sare za shule mwenyewe. Shida ni?
Sisi vazi tu kama vazi jingine, kwani nini?
Kwa hiyo nyumbani kwenu umeagaje?
Lazima naenda shule.
We mtoto. Halafu ukuja.
Amna, nimefika njiani shemeji yako kaniita, kwa nikatae.
Halafu babako hata hajui kama wewe shule uendi. Kutwa yeye mwenyewe tu maofisini. Maana sijui anajua wewe mtoto wake anajua unasoma vizuri au vipi?
Wewe naye hebu stop kadi 20 maana yake tatu zikufai. Kwani shida iko wapi? Mwache.
Shida shule. Babako anapambana, mamako anapambana kukusomesha wewe.
Shule imefanya nini? Kwani mimi nauliza, huyo aloanzisha shule ni nani? Wewe unamjua? Aloanzisha shule ni nani? Wewe unamjua?
Hivi wewe mwanaume amekuchanganya eh?
Tena sio kidogo.
Maana ulikuwa haupo hivyo wewe, sasa umechanganyikiwa nini?
Mimi nimekuuliza swali, nani aloanzisha shule wewe unamjua? Huyo aloanzisha nini shule wewe unamjua? Maana sio nani ya shule wewe unamjua? Wewe babako kasoma, mamako kasoma.
Ndio maana akanisomesha mimi mwa mtoto wao. Yeye hakusoma wakati huo shule ilikuwa haipo na changamoto ya shule, lakini sasa hizi hamna changamoto ya shule, shule ipo hapo tu.
Soma wewe.
Yaani tukienda tuna enjoy tu, hata shule tunasoma kidogo, mapumziko kidogo, kula kidogo. Hivi kuna tatizo gani la shule kukosa kwenda mtoto shule?
Bana.
Hivi umeupata umalaya tu, wewe unachojali umalaya tu. Wewe si umalaya huo.
Ah, uso umalaya.
Kusoma
Sio umalaya.
ila
Jamani, si nimependa, amenipenda, shida iko wapi?
shoga yangu, maana mchumaji wewe. Mwenyewe nina njaa hapa hatari.
Yaani uniseme, unibuguzi buguzi hapa, uniweke dukudu.
Shoga yangu nimekusema, nimekukumbusha.
Umenikumbusha kitu gani? Hapo umenikumbusha na nikumbusha huko unanisema. Hapa sasa hivi leo naomba buku. Sina pesa kukupa wewe.
Shoga yangu.
Kamwambie babako akupe. Sasa nakufundisha, atakupa na hela ya shule. Na ndio iwe tu poa.
Basi poa. Twende basi bwana.
Ndio tuondoke.
Umbwangani kaka umbwangani, umbwangani kaka umbwangani, mndee akikutinga shingishano mwe mfuko una, mndee akikutinga shingisha. Umndeani dada umndeani, mbwanga akiza ushinga unahoma utaotea moto, mbwanga akiza ushinga unahoma utaotea moto wewe. Ewaiya wenye wa matinge, waiya wenye, ewaiya wenye wa mlalo, waiya wenye waeke iwabuwe kijiji cha mlalo ne wapate raha euya. Waeke iwabuwe kijiji cha mlalo ne wapate raha. Waeke iwabuwe kijiji cha mlalo ne wapate raha euya. E umdeani dada umdeani, umdeani dada umdeani.
Mama.
Oh mwanangu.
Za kushinda.
Safi mambo.
Poa. Nimechoka.
Ah, mbona mapema hivyo? Hata saa 6 bado.
Mama, kichwa kinaniuma.
Ha?
Kichwa kinaniuma.
Kichwa kinakuuma. Ushaanza tabia zako. Tena tabia zako Gololi, mimi sasa yaani sikuelewi siku hizi mwanangu.
Mama, naomba basi maji.
Haya. Gloria. Wewe uko sawa kweli? Eh? Wewe Gloria mwanangu, ni njaa au unaumwa malaria au kitu gani?
Mama, najisikia vibaya.
Sasa unajisikia vibaya mwanangu, ndio utapike?
Mama, nimejisikia tu vibaya ndio maana nimetapika.
Wewe. Tena Gloria mwanangu, mimi sipendi utani. Tena sipendi uchezo wala sipendi kitu chochote. Yaani mimi napenda nikiongea na mtu anisikilize. Una nini?
Mama, kichwa kinaniuma.
Wewe nakuuliza mtoto, una kitu gani wewe? Una chochote? Mbona kitakuwa unacho chochote tu cha kuniambia leo?
Mama, kichwa tu.
Kichwa ndio kufanya utapike? Nakuuliza kwa mara nyingine tena, mara ya mwisho, la sivyo nitakushindia jibao hilo ambalo wewe mtoto hujawahi kuliona. Niambie tena, una kitu gani?
Mama, sina chochote, kwanza najisikia vibaya.
Wewe nakuuliza una nini?
Mama, tumbo linaniuma.
Wewe nitakupiga na kuuliza una kitu gani mpaka uende ukatapike?
Mama,
Wewe nakuuliza una nini?
mama, tumbo linaniuma.
Tumbo lina nini? Afu nini unalo?
Mama, wewe nakwambia. Mama, nahisi na mimba.
Hata mambo pamekucha na mambo yanaendelea sasa hivi. Sasa mimi ni ripota serikali, nimeagizwa na serikali kufuatilia mambo yote yanayoendelea na kimbunga Hidaya. Hebu tunasikia kuna washenzi na pumbavu wajinga wajinga fulani wa mbwa wame katika kile kimbunga wamejifanya kutoa igizo la kimbunga, eti wanachukuliaje serikali? Serikali lazima wachukulie hatua. Kama ripoti ya serikali, nimeanza kufuatilia matukio madogo madogo, na hili iliyopita hapa nitalifuatilia nihakikishe nawaletea kama ripoti ya serikali. Naona kuna mama kapita, anapita mwanafunzi anampeleka wapi mdau wa shule? Lazima nimfuatilie huyu mama. Kwa hiyo mimi ripota analetea ripoti hizi live bila chenga. Mimi Paul na ni Mtukula Zombi. Endelea kufuatilia, usiache. Mimi ngoja niwafuate ili tujue kilichojiri nini.
Oye mzee baba. Ah, changamka mwanangu tuondoke basi.
Poa, nakuja.
Mtunye mzushi yule. Unaweza kukuta tukaenda kule akaita habari za ajabu ajabu.
Ya vipi?
Ah, fresh mwanangu. Sema mwanangu ukikaa ndani tena rafiki yangu tena huko tena unafikiri mwali au unajilemba na nini?
Hamna mwanangu, sababu ndo figo zetu tuna mwanangu hizi.
Ha? Sasa sikiliza.
Ya.
Tukifika pale haina kucheka.
Wewe usiwaze.
Yule mshikaji unamjua yule?
Ya.
Tukifika pale mwanangu, hiyo haina kucheka hiyo.
Yaani usiwaze kabisa.
Magoli. Imekwaje?
Nionyeshe ni yupi hapa.
Mbona sielewi? Kitu gani?
Mtu mwenyewe ndio yupi hapa? Huyu ndio mwenye mzigo wake.
Mzigo gani tena jamani? Mbona sielewi? Mama Glory.
Mume wangu.
Aha.
Yaani huyu ndio anayeharibu maisha ya mwanao.
Kivipi?
Na tena mume wangu, naomba unisikilize. Kama hutolichukulia hili swala kwa umakini, mimi nitalivalia njuga. Wewe
Yaani mke wangu, yaani hapa nilipo nimeishiwa na gani, nimeishiwa na pozi kabisa, yani siamini kitu ambacho kilichotokea. Yaani katika macho yangu naona kama naota. Mambo mangapi mimi tunafanya? Tunasaidiana. Kumbe mwisho wa picha unakuja unanizunguka, unakuja unatembea na mwanangu. Kabisa kabisa kabisa. Yaani wewe mwanangu mimi unamvunja ndoto zake za maisha ya baadaye kweli? Rafiki yangu tunakaa tunashauriana, tunasaidiana, kumbe matokeo yake baadaye msaada wako unakuja kuniponza mimi, unakuja kulipiza kwa mwanangu. Si ndo maana yake?
Upo tayari niteketee jela?
Eh?
Upo tayari niteketee?
Uko tayari umvundishe masomo mwanangu?
Na mwingine tuamalize.
Ndio tutaenda kuyamaliza huko tutakwenda. Sio hapa, hapa tuwezi kumaliza.
Pia malizika mengine. Yaani sasa kufikishana huko.
Wapi? Yanamalizikaje? Yanamalizikaje? Hapa haiwezi kumalizika ndugu yangu. Wewe hata kama utalia mchozi wa damu. Mimi sina msamaha na wewe ndugu yangu. Wewe lia mpaka machozi ya damu yakutoke. Kwa hili ulilofanya ndugu yangu.
Hivi fikiria mimi na rafiki yetu tumetoka wapi mpaka leo nipeleke huko pasipostahili. Niangalie na mimi nihurumie.
Mhurumie na mwanangu vile vile. Wala haina haja kupiga magoti. Wewe ukitaka mambo yaishe mwanangu, wewe simama. Wewe simama mwanangu. Simama juu. Wewe ukitaka mambo yaishe ataisha tu, mbona rafiki yangu haina shida. Haya ataisha tu.
Wewe unaona umeniponza?
Haya ataisha.
tena ushike adabu yako.
Mama Gori, haya ataisha tu.
Na mimi Barogoloni ninakwambia kabisa, yaani kama utafuatilia, kama hutolifuatilia hili swala, mimi na wewe na huyo jamaa yako nitawatia ndani kwa ajili ya mwanangu.
Mimi nakwenda naye. Kutokana na vyombo vya serikali vipo. Wewe mimi sasa nikakubali upumbavu.
Twende.
Huyu mimi nakwenda naye.
Hata ndugu zangu, pamekucha kama nilivyowaambia, kama ripoti ya serikali niliyotumwa na serikali kuwaletea matukio mbalimbali, ndio tukio hili hapa niwaletea yule mshenzi mmoja mmoja, mbwa yule mweusi kama chungu cha wachawi, anamtia yule binti mimba, amemharibia malengo ya kusoma, yani amemharibia kila kitu. Ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia matukio kama haya live bila chenga, hanizingui mtu, hanifanyi chochote, na kwanza na anasa na vibao hata nizingua mbwa nyinyi. Angalia yule binti wanakuwa kama wale jamaa, idara imepita, nyumba zimebomolewa, mpelekea magodoro sio mabati. Hivyo mpelekea mabati magodoro. Watajua wenyewe mbwa nyinyi eti. Mimi mwenyewe mbwa. Lazima niwaletee matukio, na yule jamaa asipozingua akiacha kumpeleka polisi, naenda namtia vibao kama serikali ilivyonituma, kama ripota ya serikali ya Mafia wilaya hii lazima inyoke. Matukio haya ovyo ovyo yote lazima tuwafute mbwa nyinyi.